Kwa hiyo leo nimekuja hapa katika taasisi hii ya TIA kwa lengo la kuweza kufahamu shughuli zinazoendeshwa hapa pamoja na kujifunza na kufahamiana na watumishi wa taasisi hii. Kwa katika ziara hii nimekuja na nimeweza kupokea taarifa ya maendeleo ya shughuli zao za kazi za kila siku, lakini kwa ujumla ni wapongeze kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya katika eneo la taaluma, lakini kubwa zaidi ambalo limenivutia ni kwenye eneo la tafiti, na hilo eneo ni muhimu sana, na kwa sababu kama kuna eneo ambalo ni muhimu sana tunahitaji kulisimamia kama nchi ni kwenye eneo linalohusiana na masuala ya ununuzi na ugavi, na taasisi hii ni moja katika maeneo ambayo yamebobea vizuri mno. Kwa hiyo nimewapa changamoto ya kuendelea kujikita zaidi katika tafiti na research, lakini sio tu katika tafiti na research hizo, lakini pamoja na kutoa ushirikiano wao na mamlaka zingine za serikali zinazosimamia maeneo hayo, ambayo bahati nzuri zipo chini ya wizara yetu. Kwa hiyo kwa taaluma ambayo wao wanayo na uwezo na wataalamu waliokuwa nao watasaidia kuongeza nguvu katika mamlaka zile zilizokuwa zimepewa majukumu ya kusimamia hususan miradi, fedha za miradi ambazo ni nyingi sana zinazokwenda katika miradi mbalimbali kwenye serikali pamoja na halmashauri. Kwa hilo jambo ambalo nimewapa kama changamoto, walihakikisha kwamba wanakuja na mpango madhubuti utakaoweza kuaddress eneo hilo. Nimewahakikishia kwamba pendekezo lao hilo la muhimu sana tutalifanyia kazi kama wizara, lakini kimsingi ni wapongeze kwa sababu tunataka tupate vyanzo bunifu, tupate ubunifu wa vyanzo vya mapato. Mtakumbuka katika bajeti ambayo Mheshimiwa Waziri amewasilisha hivi karibuni, chini ya serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan tumeweza kuja na bajeti yenye ubunifu wa kiwango cha juu ya vyanzo vya mapato ambavyo havikuzoeleka na vyanzo vyenyewe ni shirikishi, lakini vyanzo ambavyo kwanza havimuumizi mwananchi kwa sababu ni kiwango kidogo cha kodi ambayo inachangiwa na watu wengi zaidi, badala utamaduni wa kodi kwenda kwa watu wachache, lakini kodi ambayo inalenga katika kugusa maeneo muhimu ya miradi ambayo inagusa wananchi moja kwa moja kwenye sekta ya afya kwa mfano, sekta ya barabara, sekta ya elimu. Ni mambo ambayo mwananchi wa kawaida yanaenda kuleta mabadiliko ya maisha yake kila siku. Sasa utaratibu wa kubuni vyanzo mbadala vipya vya mapato, wazo kama hilo linapotoka kwa wataalamu wetu wa ndani wa taasisi kama hii ya kujitolea kuja na ushauri na kukuwa tayari kusimamia, lazima tulipokee na tulifanyie kazi. Kwa mimi nimewaahidi kwamba tumelichukua, na in fact katika moja ya madhumuni ya ziara yangu hii pamoja na mambo mengine, kuzitaka taasisi zetu hizi zitusaidie katika maeneo hayo na maeneo mengine, wasaidie nchi yao kupitia hususan Wizara ya Fedha ambayo ndio inawasimamia katika kutoa ushauri wa jinsi ambavyo tunaweza tukaimarisha ama kuboresha njia ama mipango na mikakati ya kiuchumi katika nchi hii, ikiwemo hiyo ambayo mmezungumza ya kuweza kupata vyanzo vya mapato ambavyo vitakuwa ni bunifu na bora zaidi.